Karibu Ayo TV. Leo nakukutanisha na mtoto Sharon, mtoto mwanamazingira, mtoto ambaye ameandika kitabu kuhusiana na Big Five, wanyama ambao ni wa kujivunia, naweza nikasema Tanzania, ikiwemo yuko simba, yuko tembo, yuko chui. Ameandika kitabu kuhusiana na wanyama hao akielezea pia jinsi ambavyo wanapatikana katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia Sharon ni balozi wa mazingira na amekuwa balozi kwa muda mrefu. Sasa leo tumefanya naye mahojiano.
Naitwa Sharon Ngomowa, mimi ni balozi wa utalii wa East African Community, ni balozi wa utalii ndani ya Tanzania na ni balozi wa utalii kwenye African Tourism Board na ni balozi wa Tanzanite.
Na Tanzanite. Okay, tumeona umetoa speech yako. Unaweza kutuelezea kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho umekiongea pale?
Nilikuwa naongea kuhusu climate change na kuhusu kama sisi watoto tunaweza kuwa watu wa, tunaweza kuwa ku raise our voices na kuambia wakubwa wetu wasiwe na moyo mbaya, kwa sababu wakiendelea kuchafua mazingira yetu wanahatarisha future yetu sisi na future haitokuwa nzuri sana. Kwa hiyo ninawaambia parents na wazazi na guardians waanze kutufundisha how to keep our environment, wasichafue mazingira na wasitupetupe mavitu, wapande miti mingi ili miti iabsorb ile carbon dioxide ili ozone layer iwe kubwa na sisi tuwe na maisha mazuri kwenye future.
Nimeona kitabu chako. Unaweza ukanielezea kidogo kuhusiana na kitabu chako, mtu akikichukua anapata anasoma nini na nini, content ambayo ipo.
Kwenye kitabu changu kinaongelea kuhusu the Big Five. The Big Five ni wanyama ambayo ni hatari, lakini wanakupa yani wanakufanya uwe una vitu vingi kuhusu the Big Five, kwa sababu hawa ni wanyama ambayo wana promote utalii mwingi, kwa sababu hawa ni wanyama hatari. Na hawa the Big Five ni lion, leopard, rhino, buffalo and elephant.
Ushaendaga mbugani?
Ndiyo, ninawaambia watoto wenzangu waendelee kuwafundisha wazazi ili tuendelee ku raise our voices na tupate future nzuri ili tu enjoy our planet Earth na watoto wetu wa baadaye. Ninaambia watoto wenzangu pia kwenda kutembelea mbuga mbalimbali kama Serengeti National Park, Ngorongoro Conservation Area, Nyerere National Park, Manyara National Park, Tarangire National Park na mbuga mbalimbali ili waone kuhusu utalii wetu na wanyama.
Kwa majina naitwa Ringo Mowo, ni Baba Sharon Ringo ambaye ni balozi wa utalii na biashara Afrika Mashariki. Leo tumekuja hapa, Sharon amealikwa kama moja ya wazungumzaji kwa ajili ya maandalizi ya Pre-COP ambayo itafanyika kule Egypt mwezi huu wa 11 kwa ajili ya kudiscuss masuala mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Amezungumza mambo mbalimbali, lakini mambo ya msingi ambayo naweza nikasema machache, amekomenti kuhusu mabadiliko ya tabia kwamba climate change inatuathiri wote, wakubwa na wadogo, maskini na matajiri, wenye vyeo na ambao hawana vyeo. Kwa ametutaka wote tufanye mabadiliko ya tabia ambayo yanapelekea kuchafua mazingira na kuleta madhara ya climate change kama mafuriko, njaa, magonjwa, joto kali na vitu vingine kama hivyo.
Na labda Sharon Ringo ana umri wa miaka mingapi na yuko darasa la ngapi sasa?
Sharon sasa hivi amefikisha miaka 12 na sasa hivi yuko form 1.